Siku ya Idi imefika, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe uwezo. Asubuhi ushapiga maini yako na chapati zako na katlesi zako na kababu zako na sambusa zako, tayari umeangusha mbuzi pale. Mbuzi yule anachunwa kwa ajili ya biriani au pilau mchana. Lakini muangalie jirani yako, jirani yako ambaye hana kitu, Sheikh, asubuhi nzima siku ya Eid anatafuta chakula, pengine amepata, anakwenda dukani kununua mkate. Ni nani ambaye siku ya Eid asubuhi anahitaji kula mkate? Hakuna. Kila mmoja anatarajia kule jikoni vitu vitamu vitamu, sambusa, chapati, maandazi, katlesi. Lakini jirani yako amuona apita na mkate, Sheikh, apelekea wanawe. Hebu niambie ndugu yangu, unajihisi vipi wakati huu? Kama kweli we ni Muislamu na katika moyo wako Uislamu upo, umekujenga wewe, unaweza kuvumilia Muislamu mwenzako asubuhi ya siku ya Idi anakula boflo, Sheikh? Au wakati wa mchana ule wewe tayari umepiga goti na familia yako, biriani pale inaunguruma, kuna juisi ya avocado, kuna juisi sijui ya maembe, kuna juisi sijui ya madude gani. Kule jirani yako mchana anapambana na ugali, anawapikia watoto wake. Unajihisi vipi wewe sasa? Sasa hapa lengo la kutoa zakatul fitri ni wema na ihsan ambayo unaifanya kwa yule fukara, ili siku ya Idi na yeye afanane na wale waliokuwa nacho. Wewe unacho, wapiga biriani yako na nyama ya mbuzi, jirani yako mashallah ameamua kubadilisha, apiga pilau na nyama ya mbuzi. Yeye anafurahi na familia yake, na wewe unafanya nini? Unafurahi na familia yako.